Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatuhadithia kisa kilichotokea karne nyingi sana zilizopita. Nacho ni kisa cha mke wa Imran, mama yake Bi Maryam, ambaye Bi Maryam ni mama wa Nabii Isa. Qur'ani inatuelezea mama huyu, tunaambiwa akiitwa Bi Hanna, alivyopata ujauzito wa Bi Maryam aliweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kile kilichomo katika tumbo lake, hakukuwa na kipimo wakati ule cha namna yoyote kujua alichobeba kama ni mwanamke au mwanamme, lakini yeye aliweka nadhiri alichokibeba tumboni mwake anakitoa wakfu, kazi yake kikizaliwa iwe ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inahadithia hii katika sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka aliposema mke wa Imran, kasema ee Mola wangu, mimi naweka nadhiri ya kile kilicho katika tumbo langu kwamba hiki kazi yake iwe ni kutumikia mambo yako tu, na naomba unikubalie nadhiri yangu hii kwa sababu wewe ni mwenye kusikia na mjuzi. Alipomzaa mtoto yule hakuwa mwanamme kama vile inatarajiwa, alidhani atakuwa mwanamme kwa kuwa ndo mwenye nguvu na ndio sawasawa kuwa yule mwanamme kutumikia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akaona amezaa mtoto mwanamke, akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu nimezaa mtoto mwanamke, na mtoto mwanamke si sawa na mtoto mwanamume. Lakini juu ya hivyo nadhiri yake iko pale pale. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni samaituha Maryam, mtoto huyu nimempa jina mimi la kuwa ataitwa Maryam. Baada ya jina anaendelea kuomba vile vile, anamwambia wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi mtoto huyu namlinda kwako yeye na kizazi chake, na walinda kutokana na sheitani aliyolaaniwa. Maneno ya Bi Hanna, mama yake Bi Maryam ambaye ni mama wa Nabii Isa, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya anatufunza sisi wazazi nini cha kufanya. Rudi nyuma, jikague. Wewe Mwenyezi Mungu alipokuwa amekuruzuku mtoto, uliomba dua gani? Ulimwambia nini Mwenyezi Mungu? Ulitaka mwanao akitoka ulimwenguni aweje? Bi Hanna anatufunza njia iliyo nzuri na ya sawasawa. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wazazi watarajiwa, wajifunze utaratibu huu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea katika Qur'ani. Kwa sababu alikuwa mtu wa sawasawa yeye mwenyewe kwanza, kisha kwa nafasi yake ya mzazi kwa mwanawe. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika sura Al-Imran, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin Mwenyezi Mungu akamkubalia kile alichoomba, lakini likatumika neno biqabulin hasanin. Kule kukubali kwenyewe ni kukubali kuliko kuzuri, kwema. Wanazuoni wakatufasiria kukubali ni kupokea kitu kwa ridhaa yako ulichopewa, lakini ile hasani ya mbele manake ni zaidi ya ridhaa kwenye kile ulichokikubali ukapokea. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa ambataha nabatan hasanan, alipomkubalia akamkuza huyu Bi Maryam makuzi yaliyo mazuri katika umbile lake. Wanazuoni wanatuambia namna alivyoumbwa kwa kukubaliwa dua ya mama yake ni kuwa wakikusanyika ulimwengu mzima watakubaliana kwamba huyu ameumbwa vizuri. Lakini sio kwenye umbile tu, na kwenye tabia. Wakikusanyika ulimwengu mzima watakubali kwamba huyu ana tabia njema. Kwa sababu hiyo ndiyo maana hata alipopokelewa Mwenyezi Mungu anatuambia wakafalaha Zakaria kwenye aya ile ile, katika kuhakikisha dua ya mama yake inakubalika, Mwenyezi Mungu akamchagulia mlezi maalum. Walikuwa viongozi wale wa Kibani Israeli 29, kila mmoja anataka mtoto huyu amlee yeye, lakini Mwenyezi Mungu akajalia walipopiga kura akashinda Nabii Zakaria, ambaye yeye alikuwa ndio bora zaidi kumlea kuliko wengine. Tujikague, tujiangalie vizuri. Hata yule unayemkabidhi mwanao akulelee, ndio umemwajiri kuwa unaye pale ndani, anazo sifa hizo. Kati ya 29 wote ni watu wema, wote ni wacha Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakutoa kwa yoyote tu. Wakafalaha Zakaria, akamchagua Nabii Zakaria ndo asimamie jambo la malezi ya Bi Maryam. Yako mafunzo tujifunze vizuri hapa. Malezi ya sawasawa aliyolelewa yakapelekea Mwenyezi Mungu akawa anamletea riziki, vyakula vya wakati wa majira ya joto anavipata kwenye majira ya baridi, vyakula vya majira ya baridi anapata kwenye majira ya joto. Mpaka Nabii Zakaria anamuuliza vinatoka wapi hivi? Anamwambia Mwenyezi Mungu ndo ananipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hesabu. Malezi yaliyokuwa mazuri inawezekana kwa msingi huu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa sisi ahadi, anasema man ala jariyataini hatta tablugha, mwenye kulea mabinti wawili mpaka wakafikia maturity, wamepevuka vizuri, wamekwenda kwa waume, wanajitambua, wako sawa sawa, kwenye mfano wa Bi Maryam walivyolelewa, pengine ana wa huwa kahataini. Mtume anasema mimi na mtu huyo tutakuwa kama vidole hivi viwili peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذ قالت امرأة عمران إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yake Bi Maryam alikuwa mtu mwema aliyoishi akifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na kwa sababu alikuwa mtu mwema, alimuomba Mwenyezi Mungu kuhusu mwanawe kabla hajazaliwa, akiwa yumo ndani ya tumbo lake. Anamuomba Mungu ajalie mwanawe awe miongoni mwa watu wema. Anatufunza kwamba jukumu la mzazi la kwanza kabisa ni kumuomba Mwenyezi Mungu na yeye kusimamia hivyo mwanawe awe mtu mwema anayefanya anayoyapenda Mungu na kuyaridhia. Lakini anatufunza ili dua ile ya mzazi ikubaliwe, ni wewe mwenyewe mzazi vile vile kuishi katika utaratibu anaoupenda Mungu na kuuridhia. Kwa kuwa aliishi hivyo, ndiyo maana dua yake ikakubaliwa. Mwanawe akalelewa katika utaratibu ulio mzuri kabisa ambao hauna mfano. Na kule kukubaliwa kwake ndio dalili ya kwamba Bi Hanna alikuwa mtu mwema. Dua ya mzazi kwa mwanawe ni miongoni mwa dua tatu ambazo akiomba mwanadamu anakubaliwa, kwa masharti ya kuwa na yeye lakini aishi kama Bibi Hanna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia thalathu da'awatin, dua tatu, yustajabu lahunna la shakka fihinna, hizo zinakubaliwa mtu akiomba, hapana shaka ndani yake, kwa sharti ya muombaji awe kama Bibi Hanna, aelekee aishi katika namna hiyo. Kisha kwenye zile dua tatu akasema ya kwanza, dawatul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa, aliyedhulumiwa, hata kama yeye si Muislamu. Manake wakati mwingine mtu huhalalisha kumdhulumu mtu kwa sababu sio Muislamu. Akiomba huyu dua yake inakubaliwa. Ya pili, Mtume anasema dawatul musafiri, msafiri akiomba dua yake inakubaliwa. Tatu akasema da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi kwa mwanawe akiomba inakubaliwa. Na pengine kwa msingi huu wa mzazi kwa mwanawe, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine akatukataza pale mwanao akikukasirisha ukakasirika, usimuombee dua mbaya. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tad'u ala anfusikum, msijiombee dua mbaya kwenye nafsi zenu, hata hali ikiwa ikoje, usijiombee vibaya. Wala tad'u ala auladikum, wala msiwaombee dua mbaya watoto wenu, hata kama wamewaudhi namna gani, hata kama wamewakasirisha vipi. Wala tad'u ala amwalikum, wala msiojiombee dua mbaya katika mali zenu, kwa sababu wenda wakati ule unajiombea ndio wakati wa Mwenyezi Mungu kujibu na kupokea dua yako, kisha itakuwa huwezi kurudi tena nyuma. Usimwombee mtoto wako dua mbaya. Mpaka wanazuoni wakatuambia kuwa mara nyingi dua mbaya ya mzazi kwa mwanawe pale anapomkasirisha, Mwenyezi Mungu huwa haipokei dua ile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza, anatufunza, anatukataza tusiombe dua mbaya kwa watoto wetu. Lakini tunatakiwa tujifunze kwa Bi Hanna, mama yake Bi Maryam, kabla mtoto hajazaliwa. Sisi tunafanyaje? Ukijua sasa kuna mtoto anakuja, Kuna utaratibu wa dua, lakini kuna utaratibu wa kuanza kuandaa chumba cha mtoto huyo, mapambo ya katika chumba hicho, mambo yatakuwaje, hospitali itakuwa ipi, mambo yatakwenda vipi. Hakuna hiki. Anatufunza Bi Hanna, yeye alipojua ana mtoto anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nadhartu laka ma fi batni muharraran, nimeweka nadhiri kilichomo katika tumbo langu kikutumikie wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعلى أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.